Shalome, shalome, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Yeye asiyobadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na ndivyo alivyo kesho na hata milele. Mtoto wa Mungu, namshukuru kwa sababu sio ujanja ninaweza kutumia au nimeweza kutumia niweze kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo ningali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu mahali ulipo wa kiume na kike, na wewe sio ujanja ungeweza kutumia uweze kuiona siku ya leo au saa hii ungali hai. Lakini mimi na wewe tumepata fadhili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba wale wengine ambao tunawafahamu, kuna ndugu, kuna warafiki wa kiroho, kuna wafanyakazi wenzetu, kuna wajirani wema, kuna warafiki tunaowajua, lakini leo wameisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba na wenyewe wakupenda kuiona siku ya leo, lakini nataka kujue kwamba Mungu anatenda jambo analolitaka kama vile mwenyewe atakavyo. Na tena sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, amekuwa ametenda maovu tuzidi. Yote ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu mimi nawe tuweze kuiona siku ya leo. Sio ujanja tungeweza kutumia, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Sio uwezo wa fedha ungeweza kutumia, sio uwezo wa siasa ambao umesoma elimu, akili ungeweza kuitumia ili uweze kuiona siku ya leo. Itakuwa ni uongo. Lakini mimi ninakwambia kwamba ninaamini kama ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kama kulala na kuamuka ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mimi na wewe ambaye tumepewa kibali hiki, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante, tumshukuru na pia tumusihi, ili katika muda ambao tunabakiza kuishi hapa ugeneni, hapa duniani, ili atupe kutenda mema, au kama bado badilisha maisha yako uweze kupata wakati. Huyu ndio muda wa kwako unaweza kubadilisha maisha yako, mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Basi mimi pamoja na msikilizaji wangu kutoka mataifa tofauti, tunakuja mbele zako tukisema asante e Mungu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa neema. Tumeelewa kama tumeiona siku ya leo au tumeifikia saa hii ni kwa fadhili tu, ni kwa neema yako e Mungu wetu. Basi tunakuja mbele zako, tunanyenyekea chini ya kiti cha msalaba, ili Bwana Yesu na kuomba uturehemu na utusafishe. Ninakuja kwanza mimi binafsi, ninakusihi e Bwana Yesu, peleleza moyo wangu, tazama uweze kunifua. Inawezekana nimeukosea katika msemo au nimeukosea kwa kuwajibika kama vile ungetaka niajibikie watoto wako au kuwahudumia. Ninaomba basi nipeleleze, uniweze kunirekebisha na kuniumbia moyo mpya. Nakusihi e Mungu, nikanyage nifyanyange, mimi sifikie hata sifa mbele ya utukufu wako. Wewe ni mtakatifu na unataka utaishi na walio watakatifu. Unataka nasi tukuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Basi niponde, nifyanyange, nikanyange. Angalia Bwana uweze kunifua kama vile mfuaji anavyofua nguo nyeupe.
Naomba upeleleze moyo wangu, siweze nkajificha mbele ya uso wako. Tazama Bwana Yesu, endelea kuangalia kama nilivyowahudumia watoto wako. Angalia katika msemo wangu, katika mazungumzo wangu, muendelee kuniangalia nikague, weze kuniosha na kunitakasa. Bwana, ninakusihi kila mara Yesu, Yesu ambaye ndio sadaka inayohusika na dhambi, ninakusihi usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili uendelee kuniosha na kunitakasa na kunisafisha. Lakini sio mimi peke yangu, ninakuletea basi Bwana, ninasema asante. Nimulete msikilizaji wangu kutoka mataifa tofauti, anaojinyenyekesha na kuomba toba na msamaha, anaokubali Bwana, anaojiweka wazi na kusema ufue moyo wake, anaosema mkanyago mfinyange, muoshe na umsafishe kwa damu yako ya thamani. Usimwachilie kamwe, kwa kuwa maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yake asigeuke kuwa kelele mbele ya uso wako Jehova. Mupe kuweza kutambua dhambi, mupe kuweza kutambua ili uweze kuoshwa na kutakaswa chini ya damu yako Bwana Yesu, chini ya bomba ya utakaso Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Basi e Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninarudia tena kusema kama niko mahali hapa, siyo kwamba ili mimi nionekane, lakini e Mungu wewe uonekane katika neno lako, ili ni kwa utukufu wako, ni kwa utukufu wa jina lako Jehova. Na ndio maana ninakusihi, achilia Roho wako wa maarifa, Roho wa hekima akae ndani yangu. Chukua nafasi ndani yangu, nitumie kama chombo. Mimi nisinene, lakini wewe unene ndani yangu. Nipe ninene kama umekusudia ninene katika siku ya leo. Nyunyuzia midomo yangu, ninakusihi e Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, basi ukwe mwalimu, ukafundishe kama umekusudia kufundisha siku ya leo. Naomba nisiongeze wala nisipunguze hata neno moja. Asante e Mungu. Basi nakuomba ukafungue moyo wa msikilizaji wangu mahali alipopote toa pande nne za dunia, ili neno la leo iweze kumujenga tena, neno la leo ikaweze kukagua moyo wake, neno la leo iweze kumfariji, neno la leo iweze kuleta matunda ndani ya maisha yake, ili matunda ya kudumu. Nami ndipo nitakaposema, nitakapomaliza huduma ulionipatia Bwana, nitaposema kama nimefanya huduma. Na ndio maana ninakusihi, tanda neema juu yangu, achilia uwepo wako mahali hapa, achilia wingu kafunike kama ulivyofunika wana wa Israeli. Ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ukakale mahali hapa kwa wingo wako, kwa ajili ya kulishuhudia jina lako. Na ndio maana ninanyamazisha shetani na utawala wake wote. Akasikia katika muda na saa hii, Ibilisi na watawala wako wote na wamalaika wako wote, hamna uwezo wa kuweza kuirisi koromokasa rimakata riko toko rimakasiki. Hamna uwezo na mamlaka kuweza kuzuru huduma hii. Ninafunga katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ambayo ndio Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo kutoka pande ine za dunia. Kabla ya kuendelea basi nikutangazie kama kwa kweli namba ambayo ilikuwa natumia ambayo iliharibika, namba kwa sasa ninayoitumia na ambayo nitaendelea kuitumia, na hata ikipotea simu lazima niombe namba hii, ni kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Hiyo ndio namba yangu. We unahitaji kuunganishwa kwenye grupe, au unaweza kumtafuta walio katika nchi za Afrika, unaweza hata kumtafuta mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kupitia namba hii ifuatayo: kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 8 8 8.
Hizo ndizo namba ambazo utaweza kupata mawasiliano nami. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba katika huduma masaa 24 kwa 24 kwa wale ambao wanakuwa wametuma message kwa ajili ya mawasiliano au kwa ajili ya maombi ya ubinafsi. Basi mtoto wa Mungu, nirudie katika kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye tena leo alisimamia neno la Mungu kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 26 hadi mstari wa 27, ambaye anasema kwamba nenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mutasikia lakini hamutaelewa, kutazama mtatazama lakini hamutaona. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu alisema, ninakuombea kwamba Mungu aweze kufungulia macho ya moyo, uweze kutambua umuhimu wa kumfahamu Mwenyezi Mungu, muhimu wa kufahamu neno la Mungu ambaye ndiyo Mungu mwenyewe, ambaye ndiye nguvu iliyo na uhai. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana kaendelea mtumishi wa Mungu na kuendelea kusema kwamba anakuombea ufunguliwe macho, ufunguliwe macho uweze kutazama, uweze kuona uzuri wa Mwenyezi Mungu, uweze kuona ambaye ametukomboa, uweze kuona ambaye amechomwa mkuki kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ndiyo leo mtumishi wa Mungu Jesca anaendelea kusema na kusema kwamba anataka Mungu anataka kusaidie ni kukubali kusikia sauti yake ambao unaisikia kupitia watumishi wa Mungu. Kila mara wanazidi kutuma ujumbe, wanazidi kuhubiri, wanazidi kuitangaza habari njema, lakini mara nyingi uangalie, je, ni mimi ambao nimefunga masikio? Ni mimi ambao sitaki kusikia tena ujumbe? Ni mimi ambao sitaki tena kuwasikia? Unaona kama wananichocha. Wenyewe wanazidi kutimiza huduma ambao wamepewa. Wewe unapaswa upokea au usipopokea ni shauri yako, lakini kuna Mungu atakapoweza kuuliza. Basi mtoto wa Mungu, ndio maana mtumishi wa Mungu alikuombea akasema kwamba ninaomba ufunguliwe masikio, ufunguliwe masikio ya moyo, ufunguliwe moyo uweze upokea ujumbe wa Mungu na ukaupeleka katika matendo ili uweze kuishi ukisimamia neno. Tumusifu Yesu Kristo. Basi nami neno la Mungu itaposimamia siku ya leo inatoka katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5 hadi wa 8. Ninarudia kukumbusha tena neno kila mara inakuja upya. Ninarudia kukumbusha tena, nami ninaenda usoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema misemo mbalimbali. Mwenyezi Mungu asema hivi, alahaniwe mtu amtegemea binadamu, mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu, mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi Mwenyezi Mungu. Huyo ni kama kichaka jangwani, hataona chochote chema kikimujia. Ataishi mahali pakavu nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kipengele cha pili, abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyezayo mizizi yake karibu na chemuchemi. Huogopi wakati wa joto ufikapo, majani yake hubaki mabichi, hauhangaike katika mwaka wa ukame.
na hautaacha kuzaa matunda. Amen. Karibuni sana mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Ujumbe wa leo unaungana tena na ujumbe wa mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, ambaye alisema na kuombea ufunguliwe macho, macho ya roho uweze kumtambua Mungu, ufunguliwe macho uweze kuona yaliyo mema na yaliyo mabaya. Tumusifu Yesu Kristo. Tunasikia kwamba Mungu mwenyewe anasema, anakuambia leo, anakuambia wewe baba, kijana, binti, hata na mimi, ili niweze kusikia sauti anayoniambia. Ananiambia nini? Anakuambia nini? Mwenyezi Mungu anasema hivi, alahaniwe, ninarudilia tena, alahaniwe, alahaniwe mtu anayotegemea binadamu, anayotegemea nguvu za binadamu. Haleluya, haleluya. Wewe nguvu unayoitegemea ni nguvu gani? Mara nyingi nilisema mimi usinitegemee, lakini ninazidi siku kwa siku kukuelekeza unayopaswa kumtegemea. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, asiyebadilika, asiyeishiwa na nguvu. Yeye ni yule yule. Yeye hafifiwe na nguvu, haishiwe na nguvu, yeye hakufe. Lakini binadamu, kila binadamu amewekewa muda. Haleluya, amewekewa muda. Mimi nimewekewa muda. Huduma yangu ikimalizika, Mungu akisema imekwisha, basi nitajiendea. Na ndio maana lakini ninakufundisha wewe mtoto wa Mungu kutoa mataifa tofauti, weka matumaini kwa Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, siyo kwa binadamu, siyo kwa mtu yoyote, na siyo kwa mizizi. Umetegemea nini? Umetegemea nini? Umetegemea fedha? Labda unasema kama nikigonjeka nitajitibisha. Umeiweka mbele, umeipa nafasi ya kwanza, ukakosa kumpa nafasi ya kwanza Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Lakini leo ninakutuma na ukwambia kwamba fedha hiyo kuna wakati itakusaidia baba, mama, kijana. Ingekuwa heri kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ukabadilisha mawazo yako, umupe nafasi ya kwanza Mungu aliyo hai, Adonai Shalome, Mungu asiyobadilika. Huyu ni ujumbe. Ni kweli mtumishi wa Mungu alisema watasikia lakini hawataelewa, hawataelewa. Na mimi kweli nikuombee ufunguliwe macho, macho ya roho, ili uelewe tuko wapi, tunaelekea wapi, tunatoka wapi, tunaishi nyakati gani. Tumusifu Yesu Kristu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, unaelewa kama ni nyakati gani tunaziishi leo. Ujichagulie mwenyewe. Mungu anachukia wanaotegemea binadamu, wanaotegemea mizizi, wanaotegemea kitu ambayo sio Mwenyezi Mungu, waliotengeneza tumnyungu tudogo tudogo na kutufanya kama ndio Mungu wao wa kuwasaidia wakati wa tabu. Ninasema ole kama wewe ni mmoja wao. Kila mara ninasema angalia, usitumikie mabwana mawili, usije ukatumikia mabwana mawili. Haiwezekane kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumtumikia Ibilisi. Leo ninakutuma wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, ungana unatumikia mabwana mawili. Ni kweli unaelekea kanisani, unaenda kwenye ibada, unaenda kwenye zebebu, unaenda kuomba, lakini ungali bado ungali unategemea mizizi. Umevalia mahirizi, wanaokuona unafikiri unaendelea, wanaokuona unafikiri yule amempata Kristo, yule ambaye yule amemfuata Kristo, amemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, lakini unaelekea utiririka.
lakini imekuwa mauti. Maana yake kwa sababu umetumikia mabwana mawili. Umetegemea Mungu wa mbinguni, lakini umetegemea mizizi. Umevalia kwenye mizizi, umevalia kwenye mahirizi. Unatoka kwenye dhabihu, unatoka kanisani, unakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Unaona kama Mungu aweza kukusaidia. Mungu ana uwezo na nguvu ya kuweza kukutoa katika hali uko nayo. Unajua kama kazi ya Ibilisi ni kutia hofu, ninarudilia tena. Yeye akikutia hofu, akiona mmefanikiwa katika hofu, hatafanikiwa mipango yake. Leo ninakwambia siri. Katika hali unapopitia katika changamoto, unaposikia roho inakwambia kwamba fanya hivi, tegemea mizizi, inakwambia kwamba Mungu asikie maombi yako, ukaipinga, hiyo ni sauti ya Ibilisi, ni sauti ya ule mwovu shetani anayotaka kwa kuwa afanikiwe. Ukipata hofu, na hata ndiyo anakutia hofu ya wachawi, hofu ya kuonesha kwamba maisha yako hayaende, wewe hautaweza ukapata mtoto, hautaweza ukaolewa, ili kukukatisha tamaa. Tumusifu Yesu Kristo. Yesu akawaambia katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7 hadi wa 8, akawapa mfano kwamba tuendelee kuomba bila kukata tamaa, kwa kuwa Mungu anajua yeye anafanya, anatenda kama vile atakavyo. Yeye ndiye anasema, tazama ni mimi Mungu wa watu wote, hakuna jambo lolote nisiloliweza. Kila jambo kwake inawezekana. Hakuna jambo tunasema Mungu haiwezekane mbele za Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Anaomba imani, anaomba imani na moyo ulio mwadilifu na moyo ulio safi. Kwa kila mara ninasema maombi ya mwenye dhambi itawezekana uombe namna gani, ufanye namna gani, lakini ungali unaishi katika hali ya uongo, ungali unaishi katika hali ya uzinzi, hali ya majivuno na wivu, hali ya jaruzi, hali ya kiburi na hasira, ni vigumu kutambua siri ya Mwenyezi Mungu. Ni vigumu kuelewa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Itageuka kuwa kama vile inaandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya 59 kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Mkono wa Bwana sio mfupi. Ili mkono, maana yake mkono wa Bwana sio kusema kwamba unashindwa kutenda au masikio yake sio viziwi. Maana yake sio kwamba Mungu hasikie, lakini dhambi, sema dhambi. Dhambi ndiyo imesababisha nikajitenga na wewe, nikajificha ili nisiweze kukutazama. Dhambi ndiyo inasababisha, inayotutenga na Mwenyezi Mungu, inayotutenga na Mwenyezi Mungu, inayoondoa mawasiliano ya Mwenyezi Mungu na sisi. Tumusifu Yesu Kristo. Leo unategemea nini? Tumesikia kama ategemeaye binadamu. Mungu amesema tena, mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi Mwenyezi Mungu, moyo ambaye umewacha Mwenyezi Mungu, umemuasi kwa sababu ya usharati, kwa sababu ya ushirikina, kwa sababu ya wizi au kupenda fedha, kusema uongo, kupitisha. Wengi kuna ambao hata kwa sasa wanapitisha kutumia neno la Mungu kwa sababu ya kupenda fedha, kwa ajili ya uongo. Lakini leo ninakutuma, inawezekana unanisikia, badilisha, badilisha, badilisha. Wewe baba, wewe mama, kijana, binti, unaposikia sauti usifanye moyo wako kuwa mgumu. Badilisha moyo wako, mwachie Mwenyezi Mungu yale unayoyatamani kuyafikia. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, tena nikwambie siri. Mwenyezi Mungu sio maskini. Mungu wetu sio maskini. Atakuwezesha. Achilia Roho wa Mungu akafanye kama vile mwenyewe anavyotaka kufanya. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio mara kila mara mimi ninasema wewe katika kuenda utangaza katika mataifa unahitaji kuniunga mkono. Omba kwanza Roho, omba Mwenyezi Mungu. Usiweze kunisaidia, usiweze kufanya jambo lolote kabla hujaomba. Omba, uliza Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu atakapokuruhusu na uweze kutimiza kile ambacho napaswa kutimiza. Na kwa watumishi wa Mungu wengine hivyo hivyo, kwa kuwa Roho wa Mungu ni mwaminifu. Lakini usifanye jambo lolote bila kuomba. Basi ambao moyo wao umemwacha Mwenyezi Mungu, umemuasi, hawa wataishi wapi? Tumesikia hapa maandiko yanasema kwamba mtu mwenye huyo ni kama kichaka, ni kama kichaka jangwani, hataona chochote chema kikimujia. Usitegemee kupata jambo mema. Wewe ambaye umemuasi, wewe ambaye umebadilika, ulikuwa unamwamini Kristo, lakini umegeukia mizizi, umegeukia kutegemea binadamu. Kuna ambao umemfanya kama Mungu kadogo kako. Wengi wametegemea waganga wa kienyeji, hata kutoka katika mataifa ya mbali wanawapigia wawasaidie. Hata kusaidia nini? Na yeye ajisaidie. Saa yake inapofika, muda wake unapofika, unasikia kama mirara. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ni alisema siku moja, kuna baba mmoja alikuwa anategemea mganga wa kienyeji. Anaenda kila mara anaposikia kichoma, anaposikia shida, anaposikia hata upepo unapita, anakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Lakini siku moja alienda asubuhi, akaenda akuta watu wako napiga kelele wanalia. Akauliza, hili ni jambo gani? Kuna nini? Ni kitu gani kinaendelea? Na wakamwambia yule mganga wa kienyeji tayari amefariki. Yule baba kaanza kulia, akalia yule baba nasema, ninakufa, Mungu ninawekuwa namtegemea ambaye lakini amefariki. Ni kweli inawezekana leo unapata ushauri, mtoto wa Mungu, mahali ulipo. Wewe ambaye unategemea binadamu, wewe ambaye unategemea fedha, fedha itakusaidia, lakini leo ninakutuma utegemea Mwenyezi Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye hakufake kama huyo mganga wa kienyeji. Na ndio najua mnawaona na wale wenye mafedha, wale wanasema kama wangejitibisha, wana uwezo kwenda kwenye mahospitali mazuri, wanaweza kwenda na katika nchi za nje, lakini mnaona wakirara. Hakuna. Tegemea Mwenyezi Mungu. Uhai wetu uko kwa Mwenyezi Mungu. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Leo ninakutuma kumtegemea Mungu. Kufa na kuishi, basi mwachie Mwenyezi Mungu. Leo unakubali kumwambia baba kijana, nikiishi ni wewe Kristo, hata nikifariki ni wewe. Na ndio ni muhimu zaidi, siku kwa siku, kila mara ninasema tafakari juu ya mwisho wako. Ukitafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi. Baba, mama, binti, sitatenda dhambi, nitaogopa dhambi. Mara ngapi ninatafakari juu ya mwisho wangu? Mwisho wangu utakuwaje? Inawezekana ulikuwa bado hujatafakari, lakini ni heri ukatafakari. Kwa kuwa jana nilisema hapa duniani kuna makao ya kudumu, na ndio maana nikasema pigania ukweli. Mungu akasema mkishika mafundisho yangu, Yesu akasema mkishika mafundisho yangu mtakuwa wafuasi wangu na mtaujua ukweli. Nikasema ukweli ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ukweli ni neno lake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mungu ni neno. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini ungali unaangalia fedha, ungali unasema mimi sina tatizo lolote. Ninasema ole unaonisikia kama ungali katika hali hiyo, ungali unaona umekabidhi nafasi ya kwanza kitu kingine, ninasema ole. Lakini leo ninakwambia habari njema ya Yesu. Ninakwambia habari njema ya kuweza kubadilika, kama mtumishi wa Mungu Jessica aliyosema, nenda ukawaambie. Nami ninakuja kukuambia mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, kubali kubadilika, kubali kuna fedha iweze kusaidia, kubali kuna mganga wa kienyeji aweze kusaidia, lakini uweke mategemeo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na dunia, vinavyoonekana visio na visionekana, ana uwezo wa kutenda jambo lolote litakalo mbinguni, duniani na chini ya vilindini. Tumusifu Yesu Kristo. Basi ndio maana nasema wewe ambao umejigeuza kwa Mungu hautapata chochote, na ndio maana neno imesema kwamba imegeuka kuwa kama utakuwa kama kichaka, utakuwa kama kichaka, na mtu huyo ataishi mahali pakavu Nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Maana yake hakuna chochote unachotegemea, hakuna chochote. Wewe ambaye umemwacha Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umemuasi, wewe ambaye umeweka kitu kingine kwa Mungu wako, wewe ambaye umefanya kitu kingine kuwa Mungu wako cha kwanza, ukamwachia utukufu wake, ukaacha heshima ya Mwenyezi Mungu, ukaiba heshima ya Mwenyezi Mungu, wewe sio kitu. Kubali leo kubadilika, kubali leo kubadilika. Leo mwambie nimekubali. Siyo fedha itakuwa ya kwanza ndani ya maisha yangu, haitanisababisha niache kusikia neno la Mungu, niache kwenda kwenye ibada, niache kuungana katika vikundi vya kiroho, niache kuisikiliza neno lake. Leo namwambia nini? Mwamuzi ni wako, mimi ni mpaza sauti tu, natimiza kila ninachopaswa kutimiza. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mwisho akasema kwamba abarikiwe mtu anayotegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiyo tegemeo lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Abarikiwe mtu ambaye, ubarikiwe wewe baba, ubarikiwe wewe mama, ubarikiwe wewe kijana, ubarikiwe wewe binti, ambaye tegemeo lako ni Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye unalindwa na Mwenyezi Mungu, wewe ambaye ndiye kinga lako. Mungu ndiyo kinga lako, Mungu ndiyo msaada wako katika tabu, katika shida. Kila mara ninasema matatizo tutayapata, shida tutazipata, changamoto tutazipitia, kwa kuwa na kuungua tutaungua, lakini Mungu wetu atabakia kuwa Mungu. Tuna Mungu mbinguni, mtetezi wetu, Mungu wenye nguvu na mamlaka. Mbinguni kuna Mungu, mtoto wa Mungu, nataka nikwambie. Inawezekana. Funguliwa macho uweze kuelewa kama tuna Mungu. Na ndio maana Yesu alisema katika Injili ya Yohani sura ile ya 16, ninakukumbusha kila mara 33, tabu mtazipata duniani, mtapata majaribu mbingu duniani, ulimwenguni mtapata changamoto, mtapata shida, lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwenguni. Yesu ameyashinda yale yanakusumbua mama. Yesu anakusumbua baba, yale yanakusumbua kijana, binti. Mbona unakata tamaa? Unasema pana, miaka yangu imepita, haiwezekana hili na hili kutendeka, siwezi nikapata, siwezi nikasoma, siwezi nikaolewa, siwezi nikaoa, siwezi nikapata mtoto, siwezi kupata mchumba. Unategemea nani? Unaelewa unaomtegemea? Unaelewa uliomwamini? Kama umempa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, hakuna kitu kingine. Angalia imani yako, endelea kuomba na usibadilishe maombi yako. Usibadilishe maombi yako, endelea katika msimamo haya yaliyoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kuna saa ya Mungu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, basi ubarikiwe wewe ambao umekubali kumchagua Mungu. Umekubali kusema Mungu ndiyo wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na neno la Mungu linaendelea kusema huyo ni kama mti. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyezaye mizizi karibu na chemuchemu. Wewe ni kama mti uliopandwa karibu ya maji. Wewe ambao umepenyeza mizizi ndani ya Kristo. Maana yake muti ukiweka mizizi ndani ya chemchemu hauwezi ukakauka. Haijalisha kuna ukame, haijalisha kuna changamoto namna gani, unaendelea kuzaa matunda. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Katika changamoto utaendelea kusonga mbele, utaendelea kumtangaza Kristo, utaendelea kusema Mungu ni Bwana, utaendelea kusema wewe ni Shalome. Na katika changamoto, kwa sababu umebonyeza imani yako katika mizizi, umebonyeza imani yako ndani ya Yesu, umeweka ndani ya chemchemu. Chemchemu ni Kristo, yeye ambaye ndio mpatanishi wa binadamu na Mungu, yeye ambaye amejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, mtoto wa Mungu, ambaye ndio sadaka ya dhambi.
Leo unakubali kumletea maovu, unakubali kumletea ulevi, unakubali kumletea hiyo jarusi, unakubali kumletea hiyo kiburi, ili Mungu akuvukishe tena, akupe tua nyingine. Tumusifu Yesu Kristo. Yeye ambaye ataendelea kuzaa matunda katika changamoto, ataogopa katika haogope wakati wa joto ufikapo, maana yake wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati wa changamoto hataogopa. Sio korona itakuogopesha, sio yale atakapokuja, sio magonjwa mapya naendelea kuja meibuka, sio korona hiyo aina ya tatu imeibuka, hautaogopa wewe ulioweka matumaini ndani ya Mungu. Leo ninakwambia kwamba usiogope, endelea kujua kama Mungu wetu ni mlinzi wetu. Heri aliyolindwa na Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa wana wa Israeli, aliyeongoza wana Israeli. Usiogope, hautaogopa. Utaendelea kuleta matunda, utaendelea kuzaa, utaendelea kuhubiri habari njema, utaendelea kuomba. Hofu inaendelea kutawala ulimwenguni, makanisa yanaendelea kufungwa, serikali zinaendelea kuandaa na kuchukua hatua. Inawezekana kwa sababu hawaelewe tunaishi nyakati gani, hawajaelewa tunaielekea wapi, ni nyakati gani tunaziishi. Inawezekana unanisikia na wewe ni kiongozi, uangalie katika utaratibu, uangalie fasi ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ushindi wote uko katika maombi hayo tunayoyaona, hiyo changamoto yale atakapoibuka tena mapya, tujue heri yule aliyoweka imani ndani ya Mwenyezi Mungu, aliyoweka mizizi ndani ya chemchemu, ndani ya chemchemu, na chemchemu ni Kristo. Heri huyo mtu. Na ndio maana ninasema angalia hatua zinaendelea kuchukuliwa, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu bado haijaeleweka, haijajulikana ni nyakati gani tunaziishi. Funguliwa macho, mtoto wa Mungu, funguliwa masikio uweze kusikia, uweze kuelewa tuko tunapitia nyakati gani, tunaelekea wapi, ulimwenguni kunaelekea wapi. Na utasimama imara, na utasema nimesema, utasimama imara, utaendelea kumtegemea zaidi Mwenyezi Mungu. Utaondoa kutegemea kusema kwamba anahitaji, kama andiko asemavyo, anahitaji kulinda moyo wake ataupoteza, lakini yule anayeupoteza kwa ajili yangu atauokoa. Usiogope kutangaza habari njema na wakati wa changamoto. Hili ndilo mtoto wa Mungu tunaona kama kuna changamoto, tuzidi kuombea ulimwenguni, tuombee watawala wa ulimwenguni, tuombee viongozi wetu. Mungu aweze kuwapa hekima, awajalie maarifa, waweze kuelewa tunaelekea wapi, wamupe heshima Mwenyezi Mungu, ili wamupe heshima, kwa kuwa tunaona kuna changamoto. Na ndio maona kama makanisa yanaendelea kufungwa, anaenda kusema pana, korona imeibuka, funga kanisa, wakakosa kujua dawa ya ukweli ni dawa gani. Wametafuta dawa sipokuwa na dawa, wametafuta dawa sipokuwa na dawa. Dawa ya kwanza ni Mungu, ndiye ataweza kutusaidia, ndiye anaoweza kuangamiza kila chochote kinachoibuka kisipokuwa na matakwa yake. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini tunamuondolea nafasi ya kwanza, tunaweka sheria zetu za ulimwenguni. Ninasema wenye masikio wasikie, wenye masikio wafunguliwe waweze kuelewa, kama mtumishi Jessica alivyosema. Basi naomba ya machache, mtoto wa Mungu abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki wewe ambaye utakapopata neema ya kuweza kushirika pamoja nami katika maombi haya. Umuone Mungu, uone mkono wa Mwenyezi Mungu, ubarikiwe na ujazwe tena na usimame tena. Basi ninaomba, Ee Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi mkuu, ninakusihi kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti, Ninakuomba katika muda na saa hii wape kuelewa neno hili, ujumbe wa leo uendelee kuwafundisha waelewe zaidi, waweze kuchukua hatua na kuupea katika matendo. Asante kwa kuwa ni mwalimu, asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa wewe utaenda kuwaponya nia zao, roho na mwili. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuinua mahitaji yetu. Ni kipengele cha kuinua mahitaji yetu. Hatuna msaada mwingine. Sijui wewe una msaada mwingine, lakini mimi sina msaada mwingine. Nataka niseme msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, aliyoumba vinavyoonekana na visionekana, yeye asiyobadilika, asiyobadilika. Basi mtoto wa Mungu, inua mkono juu ya mgonjwa huyu aliye mgonjwa, huyu ambaye asikitike, hajitikise tena, akanapumulia kwenye mipira, anakaribia ufanyizi wa operation, upasuaji, anaenda kupasuliwa, na wengine kwa ajili ya magonjwa yako binafsi. Kama unaamini kama Yesu anatenda, basi ukamuone siku ya leo, ukakutane naye katika kivimbe cha iko ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, ndani ya mishipa yako na mifupa yako, ndani ya macho yako, ukaweza upokea kulingana na kile utakapokitegemea kupokea, kulingana na kile unachotegemea kukipokea. Yesu akuguse, aguse kichwa chako, aguse macho yako, mishipa yako, mkono wako, tumbo lako, mguu wako, vidole vya miguu, mahali popote. Inua wewe ambaye umeshika pete ya ndoa, unahitaji amani ndani ya familia yako. Wewe unaomba kwa ajili ya watoto wako. Wewe unaomba kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya uchumba na mambo mengine kadhalika, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya kupata kazi, kwa ajili ya kupata visa. Basi Mungu wetu tunajua ni mwaminifu. Yanasema, tazama ni mimi Mungu wa watu wote. Je, kuna jambo nisiloliweza? Leo nakuuliza. Na ndiye akamwambia Marita, Marita, nilikwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Alivyomwambia Lazaro amekaa ndani kaburini siku nne, ameanza kunuka. Akamwambia, nilikwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Nawe ukiamini, mtoto wa Mungu, mahali ulipo, kulingana na changamoto unayoipitia, utaona mkono wa Mwenyezi Mungu. Utasikia matone yakikudondokea, utasikia moto ndani ya mwili wako. Mungu anaenda kuhusika na magonjwa yako. Usiangalie ni manani, usiangalie kansa wamekwambia haiwezi kupona, usiangalie ni ukimwi, usiangalie ni figo, usiangalie ni presha, lakini wewe unapoamini, na ndipo unafungua mlango wa uponyaji, na ndipo unafungua mlango wa kufanikiwa. Umeambiwa wewe ni mtasa, wewe unaamini au unangali na mashaka? Ungali kuna roho inakwambia inawezekana, hii inawezekana. Mimi na miaka yangu na miaka hii niko nayo, hii inawezekana. Na kansa ameniambia ni haki ulimwenguni, sitamaliza hata mwaka. Lakini leo ninakwambia kwamba ukiamini, ukiamini, ukiamini utaiona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Omba pamoja nami, tunaenda kuomba. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, ewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tazama ninasema asante kwa neno lako. Neno lako lilikuwa wazi, na ninaomba neno hili liende kuzaa matunda ndani ya watoto wako kutoka mataifa tofauti, na kupitia neno hili waweze kupokea uponyaji. Ule uponyaji walikuwa na tamani upokea uponyaji wa moyo. Bwana, fungua moyo wa kila mmoja.
Uweze kumwelekeza na kuelewa kama wewe ndiyo Mungu wake, hakuna Mungu mwingine anayopaswa kumtegemea. Basi ninawaleta waliokuja na magonjwa, mizigo ya magonjwa. Tazama, wameshika mahali pale ameumia. Kuna ambaye ameweka mkono wake kichwani, ambaye ameshika tumbo lake, ameshika mguu wake, macho yake, mafua, ambao katika muda na sana anapumua katika mipira, amewekewa mkono watoto hao wanaosumbuliwa na magonjwa ya tofauti ya aina tofauti. Yesu ni asema tembea. Tembea katika maodi mahali pale hospitalini, tembea hapo nyumbani, tembea hapo ofisini, mahali ambapo mtoto wako anajisikia sio sawa, mahali ambapo mafua amefunga, kichwa kinamtesa. Bwana ninasema tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu. Hatuna tegemeo lingine, hatuna msaada mwingine. Mimi ninaitegemea damu yako Bwana Yesu. Ninaamini inapodondoka, haijalishi ni magonjwa namna gani, hata mapepo anakimbia, mapepo hutoka kaburini anakimbia, mauti ambayo imekaribia inaondoka, kwa kuwa Yesu wewe umeshinda mauti. Na ukabisa watoto wako wameweka, wameshika. Badilisha mikono yao Bwana Yesu katika muda na saa hii, ili sikuwe mikono yao tena, lakini ukuwe mkono wako Bwana. Uweze uteketeza masika ramata trikatanturomokotika rimakasika ramakatakoromokotika, ukateketeze maumivu ndani ya mguu wa baba huyo, ukateketeze maumivu yaliyo ndani ya jicho ya mama huyo, jicho ya mkono wa kushoto, ukateketeze rimasikoromokota rimasikoromokota rimakata rimokota, ukateketeze. Yesu, ninajua wewe ni mwaminifu Yesu. Damu yake inatosha Bwana. Tembelea watoto wako, enda kuwakagua, kagua viungo vyao, kagua Bwana Yesu ndani ya tumbo ya watoto wako, angalia vidonda vilivyojificha, ukakausha kwa mkono wako wenye nguvu. Ninakuita Jehova Jire, wewe ni Adonai, wewe ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine, hakuna tegemeo lingine. Bwana, nami niko hapa kwa ajili ya utukufu wako. Haijalishi mama huyu analia katika muda na saa hii, anasumbuliwa na tumbo, anasumbuliwa na kansa ndani ya ziwa lake. Angalia wadakta wameshindwa, angalia waspecialist wameshindwa, lakini Yesu wewe haushindwe, lakini Yesu wewe ni mwaminifu. Tembea. Tembea Bwana Yesu, tembelea mama huyo, tembelea mama huyo aliyoshika hata kizazi, aliyoshika baba huyo, na yeye anaotembea, anaosumbuliwa na kansa ndani ya kizazi, usinyamanze kimya. Tembea Bwana Yesu, tukuone. Tembea mfalme wa falme Jehova, tembea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu kadondoke. Ninaita damu ya Yesu inayoteketeza, inaangamiza magonjwa. Ni damu yako Yesu. Siite damu ya mnyama, ya mbuzi, ya nguruwe, lakini ninaita damu yako Bwana, damu yako Yesu uliochomwa mkuki Kalvari. Masikaramakataramakatoromokoto, teketeza kansa, teketeza magonjwa. Angalia ndani ya kizazi ya mama huyo, angalia kansa katika utumbo tumbo, angalia kansa kichwani, kansa pale mgongoni, kansa pale kwenye mkono, ikateketeye, ukaikaushe. Una uwezo wa kuikausha Yesu. Wewe ukisema unasema. Asante Bwana Yesu. Angalia walioomba katika muda na saa hii wanasumbuliwa na macho Jehova, wanalia asubuhi na mchana, ninawaleta chini ya msalaba wako Bwana. Angalia damu yake ikidondoka juu ya macho yao, magonjwa yanatoweka, mishipa ninaachilia mimesikoromoko rimata rimakasikoromokota rimakasikaromokota. Bwana, haijalishi naona kama ni mlima, anaona kama iwezekana mama huyo, lakini ninaomba kwa fadhili zako muguse kwa mkono wako utendaje, angamiza magonjwa ndani ya tumbo, walioshika tumboni, walio na shida ya tumbo, vidonda vya tumbo, maestoma, magonjwa mengine Jehova, naomba ukateketeze, ukaguse muda na saa tumbo, wanaoweka mikono yao Bwana.
Wanaomba kwa ajili ya presha. Bwana naomba tembea Bwana Yesu. Gusa katika muda na saa hii. Haijalishi presha inapanda au wengine zinashuka, lakini ninakuachia. Ninaachia damu yako Bwana Yesu. Ni watoto wako na wenyewe ni wazao wa Yakobo. Yesu, usinyamanze kimya, mfalme wa wafalme. Wewe ndio jina tumepewa. Magonjwa yanatokotea, magonjwa yanateketea, magonjwa yanakimbia kwa uwezo wa damu yako Bwana Yesu. Damu yake inaponya roho na mwili, ikaponya roho na mwili katika muda na saa hii, ikaponya ndani ya mama huyo, dada huyo, kijana huyo, binti huyo, ikaponya mtoto huyo. Wanaosikia vitu vinatembea ndani ya miili yao, muda na saa hii, shika mahali pale kinatembea, shika mahali pale kinatembea kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Yesu, tembea katika muda na saa hii. I command you Jesus, I command you Alpha na Omega. Ramasikoromokota, vunja na ukateketeze nguvu za kishirikina zinatoweka, ninakanyaga milima masikoromokota rimakasika ramakata ritantoromokotika. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umeangamiza nguvu ambazo zinaficha vile iko inatembea ndani ya miili yao. Bwana, ninaukabidhi wanaosumbuliwa na mapepo, haijalisha ni pepo kutoka kaburini, kutoka milimani, kutoka baharini, ninakuamuru katika muda na saa hii, unaposikia sauti, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninasema toka na kuachilia mtoto huyo na usimrudilie tena. Ramasiko romokotika paso ramakasa rikonto tika ramakatika. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Kuna ambaye anasumbuliwa na miguu, miguu yake atembee, anasikia kama inakula, lakini muda na saa hii tembea na ukashukuru Bwana Yesu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa watoto wako. Asante kwa wale ambao umeunganisha mishipa. Asante kwa wale ambao umeponya matumbo. Asante kwa wale umegusa na kuteketeza kansa. Asante kwa wale ambao umewafungua. Asante kwa wale umeponya roho, umewaponya roho kupitia neno lako Bwana, kupitia neno lako ya siku ya leo. Tembelea wenye ndoa walioshika pete ya ndoa. Yesu, usinyamanze kimya. Wewe unaitwa Shalome, na kuachia amani ndani ya familia hiyo, ndani ya familia hiyo ya baba na mama huyu. Achilia amani, ninawaweka watoto hao. Yesu gataware, ondoa na ukateketeze pepo ya ulevi, pepo ya usharati, uvutaji wa bangi. Ninawaweka wanahitaji wa chumba. Ulisema mume mwema natoa kwako Jehova, na mke mwema natoa kwako. Ninakuachia mikononi mwako, usimwachilie kamwe mtoto wako huyo, wende kumtendea kama utakavyo. Endelea kuwajalia neema waliokuwa na shida ya mafigo. Asante kwa wale ambao umetendea mema. Basi utukufu na heshima ni vyako, na mahitaji mengine sikuinua ya watoto wako unayajua Bwana, na ukakamilishe kama upendavyo. Mimi utukufu na heshima, shukurani zote vya upunguza zikurudie, e Mungu wetu. Wewe Mungu Adonai Eshidai, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko chini ya miguu yako, na nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie kila heri.
Nahitaji.
Usisahau kama Mungu anakupenda hivyo ulivyo, lakini kila mara ujue ni heri kujijengea nyumba mbinguni kuliko duniani. Haleluya. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Uwe na wakati mwema. Tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, akitoa kibali. Kwa heri mtoto wa Mungu.